Kuongeza vyeo na mamlaka ya viongozi, hiyo ingoje kwanza. Kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza, wapate nafasi ya kufanya kazi. Ama mnasemaje watu wa Lugari? Tunaelewana? Jambo la pili, sisi tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kupanga vile hiyo biashara yako kidogo, siku moja itakuwa biashara kubwa. Nyinyi mnanielewa? Na hawa wafanyabiashara wa chini ndio 85% ya wafanyabiashara wote Kenya. These small, micro, small and medium entrepreneurs. Hawa wa chini wanaendesha. Unaelewana watu wa Pan Paper? Na sema ujao, kwa sababu hawa hawawezi kukopa pesa kwa bank, hawajulikani, hawana security, hawana title deed, hawana logbook ya kupeleka kwa benki. Na kwa sababu hiyo wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza, wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock hapa. Mwenye akikupatia 1,000 anakuambia rudisha jioni 1,100. Ni kweli ama si kweli? Na hakuna mtu utafanya biashara na interest namna hiyo. Ndio mimi nasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ya wafanyabiashara wadogo kama nyinyi. Ndio tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga, tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda, tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya wakulima. Kila mtu tuinue biashara yake, kwa sababu kazi ni kazi. Ama namna gani, watu wa Lugari? Tunaelewana? Na mimi nasema vile vile next year, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa kwa kilimo. Tupange kilimo ya kila mkulima, kama ni chai, kama ni mahindi, kama ni ngano, kama ni miwa, tupange biashara na kilimo ya kila mtu, na tuzalishe chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Wakati nimekuwa waziri wa kilimo, si mbolea ilikuwa 2500? Sasa hii mbolea tena imefika 5,000. Mimi nasema next year tunapunguza gharama ya mbolea kutoka 5,000 mpaka 2,500, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nimekuja hapa, watu wa Lugari na watu wa Pan Paper, mimi nimekuja hapa kuwauliza nyinyi, mnakubaliana ati na kitendawili ati tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze kwanza mamlaka ya viongozi, ati tuongeze kwanza vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaondoe kwa Fuliza na tuwaondoe kwa CRB, kila mtu afanye biashara na tupange kilimo kwanza. Mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nataka nijue, watu wa Lugari, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na kilimo. Hebu nione wale wanasema tupange uchumi kwanza, tupange uchumi kwanza. Jambo ya pili, mimi nauliza nyinyi, tumekuwa tukipanga uchumi tukianza Nairobi, wale wanajulikana, kampuni kubwa kubwa, na inasemekana ikipangiwa kule juu, mtangojea huku chini, pengine itafika. Mumengoja miaka 50 haikufika. Nyinyi mnataka tuendelee kupanga uchumi na juu, alafu mngojee chini, hamjui itafika lini? Ama tupindue hii kitu, tuanze na chini, tubadilishe, tuanze na chini ili tupange hawa vijana kwanza hapa chini, tupange biashara yenu kwanza hapa chini.
Tupange kilimo yenu kwanza hapa chini, yani hapa bottom, alafu tuende up. Mnasema bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Tumekubaliana? Mimi niko na swali ya tatu. Sawa sawa, si namna hiyo? Si mimi nauliza nyinyi watu wa Lugari, kwani nyinyi mnaona hii mashindano ya uongozi ya Kenya ni mashindano ya urembo? Si mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimiwa ile kazi amefanya. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua mimi nashindana na hawa wanaume wengine hapo? Si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, ama si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi, na mtu anachaguliwa yule ako na track record ya kufanya kazi, ama namna gani? Na ile mtu amezembea, si atembee aende nyumbani? Sasa mimi nataka niwaulize, hii Kakamega hii hapa Kakamega, mimi nikiwa deputy president, mlikuwa na college tatu, tumejenga colleges sita mpya, ikiwemo ya Lugari, ikiwemo ya Likuyani hapa Kakamega. Tumeongeza wale wako na stima kutoka watu 24,000 nimefikisha watu 125,000 hapa Kakamega. Si mambo ya barabara, nimeongeza barabara kilomita 300 mpya ya lami, ikiwemo ya Soi inajengwa, ikiwemo ya Ikoli inajengwa, ikiwemo ya Navakholo imekamilika, ikiwemo ile ya Musanda imekamilika, ikiwemo ile ya Ikolomani imekamilika. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa Kitendawili na wengine ambao wamefanya hapa Kakamega iko wapi kazi yao? Wapi kazi yao wangwana? Kuna kazi yote wamefanya? Kuna barabara yote wamepanga? Kuna stima yote wamepanga? TTI wamepanga? Kama mtu hajapanga akiwa prime minister, saa hii amefika miaka 80 ndiye ataanza kujua kupanga? Watu watembee bwana, waende nyumbani. Ama mnasemaje watu wa Lugari? Sasa mimi nauliza, si kazi ya hasla inaonekana? Kura ni ya hasla ama ni ya kitendawili? Ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Sasa mimi nauliza nyinyi, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mimi nawaambia watu wa Lugari, msikubali tugawanywe katika chama ya kona hii, kabila ile, kijiji ile. Mnaona wanapanga hata jana wanazidi na kutengeneza chama zingine ati ndio watugawanye. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, wabunge wenu hapa wa Western, wabunge 10 wameungana na wabunge 160 wa Kenya, na tumetengeneza chama ya mahasla wote, chama ya kazi ni kazi, hii chama ya UDA, na ndio tumesema iko na uwezo ya kupanga ajira ya hawa vijana na kupanga biashara yenu na kupanga kilimo ili tuweze kutembea pamoja. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Lugari, tafadhali, mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane pamoja ndio tupange serikali pamoja na tupange ajira ya hawa vijana na biashara yenu na tupange kilimo? Hebu nione wala wanasema tuko tayari kuungana. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi nauliza nyinyi, Omwami Musalia Mudavadi na Omwami Weta wafanye kazi na kitendawili ama wafanye kazi na hasla? Wafanye kazi na hasla ama kitendawili? Omwami Musalia afanye kazi na hasla, Omwami Weta afanye kazi na hasla. Hebu nione kwa mkono wala anasema tufanye kazi pamoja. Sasa mwisho, si mnajua huyu mtu ya kitendawili alishindana na Moi, Si mnajua alishindana na Kibaki? Si mnajua alishindana na Uhuru? Nyinyi mkipima anawezana na Hustler kweli? Eh? Hata nyinyi mkipima. Eh? Si huyu ni mapema asubuhi ama ni aje? Tumekubaliana? Hulialala. Huli pamoja. Sasa nyinyi wacha niwaambie, Biblia inasema mpende jirani yako vile unavyojipenda mwenyewe, si ndio? Si mimi ni jirani hapa ng'ambo? Nyinyi mkinihepa, si nitawashtaki kwa Mungu? Ama si nitawaambia ndio hawa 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 majirani wangu hawa? Ama hamwezi kunihepa? Tutapanga hiyo serikali pamoja, tutapanga pamoja. Hebu nione wala wanasema tutapanga pamoja. Hata nyinyi si mnaona mimi nimejikaza? Ala, nimesukumana na wanaume mbaya sana. Wamejaribu kukusanyana, wamejaribu hii, lakini watu wa Lugari wamesema hawapangwingwi. Ama Lugari mmesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Nafikiri wamesikia. Hapa niko na bullfighter anaitwa Boni Khalwale.
Tumetembea na Deputy President kama marafiki, kama jirani na kama shemegi. Mnajua bibi yake anatoka hapa Likuyani. Please, please. Please, please bana Meru. Ninaomba tupige kura tatu leo. Ngapi? Ngapi? Kura ya kwanza ya kupiga leo, msingoje next year, ni kura ya president, tupigie William Samoei Ruto. Ni sawa? Kura ya pili ninamuomba mpige kwa heshima, mpige kura ya maendeleo ya gavana wa Kakamega, mpigie Imbuli Mutaha Shin Shin Dr. Boni Khalwale. Hiyo ni sawa? Kura ya mwisho nataka tupige leo, lazima ujue William Ruto mpaka awe na MPs katika bunge na Dr. Khalwale governor mpaka niwe na MCAs kwa County Assembly ya Kakamega. Kwa hivyo kura ya tatu ni kwamba kama mtu anatafuta kiti ya MP, ya MCA, ya senator ama woman MP, lazima asimame kwa chama ya UDA. Hiyo ni sawa? Jambo langu la pili, Mheshimiwa Deputy President, very briefly, nimefikiria sana vile watoto wanachoma shule zetu. Mheshimiwa Deputy President, correct this next year. Hatutaki kuona shule ikichomwa. Ni kwa sababu mfumo mpya wa masomo wa CBC imewekea watoto pressure, wazazi pressure, walimu pressure. Jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Deputy President, hapa kwetu kuna kijana mwenye alijipiga risasi, akapiga bibi yake, akapiga watoto wake na akapiga watu kwa soko, polisi. Polisi watu wameanza wasomi ati wa polisi wako na ugonjwa wa kichwa. Hapana. Polisi wanajipiga marisasi kwa sababu they are under pressure, they are underpaid, they are overworked, they are not treated. You must treat our police officers properly. Thank you very much. Haya, Mheshimiwa.
Niko hapa na Mheshimiwa Didmus Barasa.
Oh.
Yes. Watu wa Lugari hamjambo. Harambee! UDA. Hustler huyu William Ruto alifanya uchunguzi ili ajue kitu gani ambayo Wakenya wengi wanapitia.
Akapata ya kwamba wananchi wa kawaida wa chini wameachwa, wafanyabiashara wadogo hawapati msaada kwa serikali, na ndio maana akaanzisha mfumo wake wa bottom up. Yule mwingine wa kitendawili pia akafanya uchunguzi, akaambiwa ati ile yenye Wakenya wanapitia shida yao kubwa ni kubadilisha katiba, na matajiri wakalia kwamba mafuta ya ndege iko bei kali, nafasi ya ndege wakikaa ati wanafinya finywa ati ipanuliwe. Sasa kati ya huyu William mwile mtihani yeye alifanya na yule mtu ya vitendawili, nani mwenye alipita mtihani? Hasra ndio mwenye kupita mtihani. Sasa wewe ukienda kupiga kura utapigia mwenye kupita mtihani au mwenye kuanguka? Mwenye kupita mtihani. Na ukipata mwana msaja, ukimshauri utamwambia afanye kazi na mwenye kuanguka au mwenye kupita? Mwenye kupita ni nani? Mwenye kupita ni nani? Chama ni gani? Harambee! Nione kura ya William Ruto mwenye kupita mtihani kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Mungu awabariki sana.
Niko hapa na muungwana anaitwa Benjamin Washiali.
Basi abantu ba Pan Paper Mirembe, Bwana Yesu asifiwe. Mnapokea salamu kutoka Mumias. Mimi niko na jambo moja ya kumshukuru naibu wa rais. Naibu wa rais, sio kawaida kwamba ule mtu amesimama kiti ya urais ataweza kupata nafasi kuja hapa Pan Paper na kuongelesha watu wa Pan Paper. Si namna hiyo? Huyu naibu wa rais amefanya heshima kubwa, si amefanya heshima? Na hiyo heshima inajibiwa na heshima, na ile heshima watu ya Pan Paper mnaweza kurudishia naibu wa rais ni kura mwaka wa 2022 awe rais, ndio akija hapa tena awe rais wa Kenya. Mimi pamoja na viongozi wengine kutoka eneo hili la Western tulikaa pamoja tukasema kwamba tutatengeneza chama kile kinahusisha mahustlers wale wa chini, na sisi tunajua mahustlers wengi wako hapa Pan Paper, ama namna gani? Vile kule Mumias iko ndio vile hapa Pan Paper wako. Na mimi nataka nimshukuru nikisema jambo la mwisho, asante kwa kukaa kwa usalama. Najua watu ya Pan Paper mmechanganyikana, kabila nyingi ziko hapa, Your Excellency. Kuna watu walitoka kule Mtete Tea Factory wakihamishwa wakiletwa huku kwamba waletwe wapewe shamba huku, mpaka leo hii wajapewa title deeds ya ile shamba wamepewa hapa. Na sisi tunajua hivyo tukiwa mahustlers wa Kenya kwamba Rais William Ruto akichukua usukani, kitu ya kwanza ni kuleta title deeds kwa watu wale walihama kule Mtete. Kwa hivyo sisi tuko pamoja. Nikirudi Mumias niseme namna gani? Niambie watu ya Mumias namna gani? Kwamba nyinyi watu ya Pan Paper mko kwa hustler, mko watu wa UDA. Nataka kuona kwa sauti moja, harambee! Sauti haijafika, harambee! UDA! Basi asante.
Haya, niko hapa na muungwana anatafuta kiti ya ubunge. Sema jina boss.
Watu wa Pan Paper na wasalimu, hamjambo? Hamjambo? Baba wetu, president wetu wa tano, Dr. William Samoei Ruto, leo kazi yangu ni kukupatia numbers zetu hapa. Figures za 2017, members wale walikuwa wameregister as voters walikuwa 77,001. Wale wameregister and the prospective figures we expect this time, tunatarajia kufika hadi 95,000 katika constituency yetu ya Lugari. Na sisi tunasema ya kwamba we are going to register 70% of those voters. Hao ni hawa wana wako ambaye wanaitwa wana wa Lugari. Wa Lugari mpo? Lugari mpo?
Nataka nikueleze hivi bila fear of contradiction ya kwamba hii constituency ya Lugari ndiyo inayoongoza katika registered members wa chama cha UDA katika Kakamega County. Mnasemaje watu wa Lugari? UDA. Hali kadhalika nataka pia nikueleze ya kwamba sisi hapa tumeteseka sana. Watu wa hapa wamekaa hapa miaka 20, miaka 30, lakini hatuna title deed. Tunaomba wakati unapochukua ushukani, kila mtu awe na title deed. Ni kweli. Watu wa Lugari, so tunasema ya kwamba watu wa Lugari resonate very well with your for this country. Sisi tuna watoto tumesomesha hawana ajira. Watu wa chini, mama mboga, mkokoteni driver, wale watu wa kioski vile unavyoona na hali kadhalika. Kwa hivyo sisi tunakusupport not by privilege, not by favor, but by right. Ya mwisho ni kwamba this area has never benefited out of CDF. Hawa tabu kwamba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ya kwamba wetu the fifth president utusaidie. Mungu awabariki. Oh, jina langu naitwa Dr. Patrick Devi Lihanda. Mimi ni mtoto wenu hapa kutoka Mwamba. Nilizaliwa Mwamba, nikasoma Mwamba Primary, nikakuja Mautuma Secondary, nikaenda Nairobi University. Sasa mimi ni daktari. Oye Lugari! Lugari oye!
Abantu ba Pan Paper, mirembe mirembe UDA. Mimi naitwa Dr. Philip Mukonyi, naomba kiti cha Lugari kwa ubunge, na nataka tuhakikishe mtukufu wetu naibu wa rais ya kwamba sisi ni UDA damu. UDA! UDA! Asante. Mimi ningependa kusema ya kwamba Pan Paper is the cradle land of Lugari. When Pan Paper speaks, so Lugari speaks. Na nyinyi mmesemaje? Rais wetu ni nani? Chama ni gani? Asante.
Haya, tuko na muungwana mwingine hapo, 1 minute, 1 minute kila mtu kwa sababu ya masaa.
Bandu ba Mautuma, mirembe mube mwoyo. Isaac.